Tunaendelea na mahojiano mafupi kutoka katika usharika huu wa Temboni ambapo naye kuletea matangazo haya naitwa Eliud Henry. Lakini pia nimebahatika kukutana na Bwana Francis Msonde. Ni mwenyekiti wa kamati ya malezi kama nilivyokuambia, na ni sehemu kubwa kabisa ya tukio kubwa la leo ambalo lilikuwa linafanyika kuondoa wakfu katika lile jengo ambalo lilikuwa linatumika na watoto wa shule ya Jumapili, lakini pia hapo awali jengo hilo lilikuwa likitumiwa kama nyumba ya ibada ambapo watu wazima walikuwa wanatumika, walikuwa wanaenda pale kumwabudu Mungu, lakini pia kwa siku ya leo limeweza kuondolewa wakfu na kuweza kuruhusu ujenzi wa jengo jipya liweze kufanyika. Karibu ujitambulishe vizuri zaidi na utuambie vipi maono yako kwa mwaka huu wa 2023 ambapo tunaelekea katika ujenzi huo. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kuwashukuru washarika wa Temboni kuanzia uongozi, wazee wa kanisa na ofisi ya jimbo kukubali kuja kufanya tendo hili kubwa. Tunasema asante sana. Lakini jengo la watoto wa shule ya Jumapili ndio mhimili wa kanisa. Kama tulivyo sasa hivi watu wengi umri umesogea na ndio kanisa kuu. Lakini tunatakiwa tuwatengeneze watoto waje wawe washarika wa kweli. Kumekuwa na umbwe kidogo la muunganisho kati ya uchumi na mafunzo ya kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa tujikite zaidi kuwatayarisha watoto wetu watembee kiroho, wamjue Mungu kiroho. Hiyo ni sababu moja kubwa. Kwa hiyo kuwajengea jengo ambalo linafanana na usharika tulionao ni muhimu sana kwa usharika.
Okay, tumeshuhudia usharika wa Temboni ukikua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini pia umeweza kutekeleza miradi mikubwa zaidi ambayo ilikuwa imeweza kugharimu kiasi kikubwa cha pesa. Kwa ujenzi huu unaokuja wa jengo la shule ya watoto wa Jumapili, unauonaje?
Kwa rehema za Mungu, na nawaamini sana washarika wa Temboni wamekuwa kiroho, na na hakika kabisa kukua huko kiroho tutatembea naye. Tutatembea naye, na tukiangalia budget, ukiangalia kwa mahesabu ni kubwa, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana kabisa.
Kama mwenyekiti wa kamati ya malezi unawashauri nini sasa wazazi wa watoto ambao unawalea?
Jambo moja kubwa, kwanza tumshukuru Mungu, lakini vile vile tuwalee watoto wetu kiroho. Niwaombe sana sana muwalete watoto wenu waje wapate chakula kinachofanana na wao, neno linalofanana na wale. Kidogo huwa inaniwia vigumu kuwaona wazazi wanaowaacha watoto wao usharikani hapa. Kwa chakula hiki tunachopewa sisi ni kikubwa sana, hakiwafai. Kwa hiyo wajitambue, wajiongoze, Roho Mtakatifu awasaidie sana, wawapeleke watoto sehemu ambazo wanapata chakula kinachowafaa wao. Watoto wakishapata kipaimara tusiwaache. Kama kamati ya malezi tumeandaa mpango kazi wa kuhakikisha kwamba tunajua majina ya watoto wote ambao wamepata kipaimara katika usharika huu, tuwafuate, ikiwezekana tuwafuate hata kule wanakosoma ili waendelee kukua kiroho.
Okay, asante sana mwenyekiti wa kamati ya malezi, nikutakie majukumu mema pia. Asante sana. Mtazamaji wa Temboni Lutheran TV, ni mwenyekiti wa kamati ya malezi Bwana Francis Msonde kama alivyokuwa akituelezea kuhusu masuala ya walezi ya ulezi. Kama ulivyosikia amesema waleeni watoto katika kumjua Mungu ili waweze kuwa wazuri zaidi katika kanisa lijalo. Na mimi naitwa Eliud Henry, nyuma ya kamera wapo crew nzima wakiongozwa na Ludovic Msae. Mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Asante sana, tunaendelea kuwa pamoja. Asante.